رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar wa azabal qabr. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal alamin. Mungu mjalie Yanga washinde, ondoshe vikwazo. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Bariq, Al-Quddus, Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Khaliq, Al-Basit. Alhamdulillah.
Allahumma salli ala.
محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
Kama ilivyokuwa ada, ndugu zangu waandishi wa habari, klabu yetu ya Young Africans imekuwa na utamaduni huu wa kurejesha kidogo ambacho tunajaliwa kwenye jamii yenye uhitaji. Na kwa fursa hii tumekuwa tukishirikiana wa karibu sana na taasisi ya GSM, GSM Foundation, ambayo imekuwa ikitupa nguvu sana kuhakikisha mahitaji madogo madogo ambayo tunajaliwa na Mwenyezi Mungu tunaweza kuja kugawana na wenzetu wenye wahitaji. Na leo hii tukiwa hapa Morogoro mahususi kabisa kwa ajili ya mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mtibwa KMC ambao utachezwa siku ya kesho. Leo tumeona tutembelee kituo hiki cha Multidom kwa ajili ya kuja kitoa kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia tuweze kushare na wenzetu. Nichukue fursa hii kumkaribisha mwanzilishi na mkurugenzi wa kituo hiki, Maalimu hapa mzee wangu Fauz, ambaye atakwenda kutueleza kwa kifupi historia ya kituo hiki na nini mahitaji yao ambao wanahitaji pengine kwa jamii kubwa ambayo itasikiliza au itafuatilia tukio hili kupitia vyombo vya habari viko hapa, wakaja pia na wao kuungana kwenye ibada hii ambayo tumeifanya. Karibu sana kiongozi.
Asante sana. Nashukuru sana Sheikh Ali, sio?
Naam.
Nashukuru sana ndugu mwanangu Ali kwa kunikaribisha hapa kuongea na waandishi wa habari. Mimi kwa jina naitwa Fauzi Karama Al-Bagar, ni muasisi na pia ndo mwenyekiti wa taasisi hii ya Multidom Relief Center ambayo mpaka sasa hivi tuna miaka 5 toka tuanzishe, na alhamdulillah namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, toka tuanzishe kituo hichi tulikuwa na watoto watatu, sasa hivi tuna watoto 40. Katika hiyo miaka 5 pia tunasaidia walemavu. Kwa mashauri Mungu akitujalia tunapata misaada ya wheelchair, ni tunasaidia walemavu, tunasaidia na watu ambao hawajiwezi pia kama wazee na watu wengine. Na pia tunasaidia watoto wa hapa kwamba wanaishi katika mazingira ambayo ni mazuri, na tunapenda sana kukaa kama familia, sio kama kituo, kwa sababu pia watoto wengi wanasoma English medium na wengine wanasoma wako sekondari, wako mpaka chuo kikuu. Ingawa tumesema tumeanza miaka 5, lakini tuko na kituo nyuma ambao sio chetu. Kwa hiyo baadhi ya watoto niliwachukua ambao walikuwa na mahitaji muhimu, nikaja nao mpaka huko Morogoro. Kwa hilo nashukuru sana, na pia nashukuru sana klabu ya Yanga kupitia kwa ndugu yangu Hamad hapa, ambaye hii sio mara ya kwanza kwa kweli kuja hapa. Kwa kweli nawapongeza sana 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 klabu ya Yanga kwa kutufikiria kuja hapa. Hii ni mara ya pili kama sikosei sasa. Kwa hiyo nawashukuru sana pamoja na GSM Foundation kwa misaada yenu. Hii misaada sio kidogo, ni misaada kwa kweli ni kubwa sana kwangu mimi na kwa ajili ya watoto. Kwa hilo kwanza sina la ziada na kushukuruni sana sana sana.
Ndugu zangu, tumeambiwa inahitajika hapa kama sio dua basi hela. Na sisi inshallah tuhimizane hapa, dua iwe ya mwisho. Mlete kwanza vitu hapa. Mlete mahitaji hapa, watoto hawa waendelee kukua vizuri, na hii changamoto ya ambayo ameizungumza hapa ya insurance, basi inshallah tushirikiane kwa pamoja tuhakikishe tunakwenda kuitatua.